Wanaomsukuma Nzibo ni watu ambao kwamba tushawatoa kitambo katika elections. Tumewatoa katika elections tukiwa pale Al-Huda Mosque Nairobi, na wamekaa katika SUPKEM miaka 30, 35, wengine mpaka 40. Mpaka sasa twajiuliza ni kipi ambacho kwamba wamekifanya kamati kama vile miaka yote hii, ni kipi ambacho kwamba Waislamu wamefaidika mbali na ufisadi ambao kwamba walikuwa wakiufanya. Na lau hakutochukuliwa hatua ya kueleweka kupitia ofisi ya mkuu wa sheria, kupitia kwa rais wetu kulisuluhisha jambo hili kwa namna ambayo kwamba tulitarajia lisuluhike, basi tutachukua hatua ndani ya wiki moja, wiki mbili, tutachukua hatua, hata kama ni kufanya maandamano ya kuonesha kutoridhika kwetu na ofisi hizi ambazo kama ni za serikali.
Nakumbuka tulienda Nairobi na tukamtoa Yusuf Nzibo ambao yuasema yeye ndo chairman, na kwa sahi tunayemjua ni Hassan Ole Naado ndo chairman ambao tulimuendorse at that time. Na kutoka wakati huo mpaka leo tunajua Hassan Ole Naado ndo chairman wetu, na twashukuru kwa nguvu zake na jitahidi zake, na tumeiona kama sisi wanawake pia wa SUPKEM tunaona manufaa katika baraza letu. Tunataka haki, haki ifanyike, haki ni ya amani. Kama ni registrar amesema wakati kesi ikianza registrar alisema chairman Hassan Ole Naado ndo chairman, akaidhinisha. Lakini kwa sasa hii mbona yuwageuka, yuwasema tena ni Hassan, ni Ambassador Yusuf Nzibo. Hiyo ni kuleta uchochezi. Na sasa hii tuko mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi wa amani, mwezi mwema. Kwa nini kuletwa hili vurugu? Tunataka amani, tunataka haki na tunataka tufanye maendeleo, maanake kesi zikiwa kotini hatutafanya chochote katika jamii yetu.